Ni Jumamosi nyingine nzuri, na Jumamosi hii ya leo hapa katika Mzuka Jackpot, Zai, nataka nikwambie kwamba leo ni tarehe 1 mwezi wa pili.
Ndio mwezi wa pili.
Huu ni mwezi wa wapendanao, mwezi wa Valentines.
Wa mahaba.
Mwezi wa mapenzi ndio huu. Na kama unavyojua bosi bwana, katika misimu yote hakuachi. Yaani katika misimu yote bosi yuko na wewe.
Ndio.
Tumetoka kwenye msimu wa mwezi Januari ambao ni msimu wa mambo mengi. Sasa tumeingia kwenye mwezi wa kupendana, mwezi wa mazawadi, mwezi wa, yani sijui nisemeje, mahabati yenyewe yale almahura yote yanakuwa yanapatikana.
Sana. Mwezi wenye mahaba, wenye furaha, waliogombana wapatane, zawadi zitoke, mambo ndo kama hayo Gea.
Umeona? Yeah. Umeona eh? Sasa kupitia Tatu Mzuka kama kawaida, mamilioni ya pesa yanaendelea kutokea. Unajua raha ya kuwa na mpenzi au raha ya kupendana, yani pamoja na vyote, lakini mapenzi bwana yanapambwa ama yanasindikizwa na chochote kitu.
Ndio.
Yaani lazima tuambiane ukweli, kwa sababu hata kama ndio mnapendana, lakini kama hakuna chakula, hamna zawadi,
Ndio. Zawadi, chakula, hakuna mahaba tunaongopeana.
kabisa. Na siku zote bwana, sikwambie mtu, penzi pia na lenyewe lina namna ambavyo linaneemeshwa au linastawishwa kwa mazawadi. Umenielewa? Sasa msimu ndo huu wa kuweza kustawisha penzi lako, wa kuweza kulifanya penzi lako liwe shata shata katika kipindi hiki cha Valentines.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia Tatu Mzuka waendelee kushiriki tu na kuhakikishia mpenzi wako lazima atafurahi, lazima utamfurahisha, kwa sababu nina uhakika kabisa lazima utamtafutia zawadi nzuri kabisa, kwa sababu utakuwa na pesa ya kutosha, yes, ambayo itaweka penzi lenu sawa.
Inayompendeza Gea.
Lakini kabla hatujaja kumpata mshindi wa msimu huu wa Valentines leo tarehe 1, kwanza tuangalie mshindi wa wiki iliyopita ambao bado ni mshindi huyu, alikuwa mshindi wa mwezi Januari msimu ule wa mwezi wa kwanza, tuweze kumuona naye mshindi ambaye amejishindia mamilioni ya pesa kupitia hapa hapa Tatu Mzuka.
Ndio.
Naitwa Justin Lucas, mkazi wa Kigogo. Mimi ni mshindi wa Tatu Mzuka wa milioni 5. Mara ya kwanza kufahamu Tatu Mzuka nimefahamu kwenye maredio, kwenye YouTube TV. Ushindi wangu wa milioni 5, naenda kumalizia elimu yangu VETA. Kilichobaki naenda kumalizia nyumba yangu. Na shauri wa Tanzania waendelee kucheza. Tatu Mzuka kubahatika mchezo wa uhakika.
Tatu Mzuka.
Na huyo ndio mshindi Bwana Justin ambaye yeye pia vile vile alijishindia mamilioni ya pesa kupitia hapa hapa Tatu Mzuka.
Tumzuka.
Sasa moja kwa moja leo hii namba ya bahati
5, 4, 3, 2, 1.
ni namba 390. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye ticket namba LSDDVI. Hello?
Habari.
Hello? Mambo?
Kwa mzima.
Salama, naomba uongeze sauti kidogo. Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Godliven Maria.
Godliven, uko wapi?
Nipo Kigamboni.
Aha. Sawa, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Ndio, Tatu Mzuka najua.
Umeshiriki kucheza?
Ndio, nimeshiriki zaidi ya mwaka.
Sawa. Sasa Godi, nikuite kwa ufupi, nikufupishe. Ni God Listen eh?
Ndio, Godliven.
God Listen. Haya, sasa God Listen, naomba nikutangaze kwamba wewe umekuwa ni mwenye bahati sana Jumamosi hii ya leo.
Nime
Umekuwa mwenye bahati, namba yako imeingia kwenye jackpot.
ah,
Ehe. Na ninachotaka kukuambia God Listen,
kweli. Ndio.
tupo katika msimu wa wapendanao. Tumeingia kwenye msimu wa Valentines. Nadhani unaelewa mwezi wa pili mambo yanavyokuwa.
Ndio.
Uona mpenzi?
Ndio nina.
Unaye?
Ndio.
Na ndio Valentines wako au una Valentine wako mwingine ambaye umempanga safari hii? Eh?
Hamna.
Ndio yeye huyo huyo.
Ndio.
Basi toa sauti, mbona unaongea kidogo kidogo? Mimi nataka nikusikie hapa nikupe mambo mazuri.
Ah,
God Listen.
Naam.
Ulikuwa umemwandalia zawadi gani mpenzi wako?
Nilikuwa sina zawadi.
Ulikuwa hauna?
Ndio.
Hey, kwa hiyo Valentine ingeenda hivi hivi kimya kimya?
Ndo kujitafuta umumo.
Ndio ulikuwa unataka ujitafute tafute.
Ndio.
Lakini ulikuwa unatamani kumpa zawadi gani katika msimu huu wa wapendanao?
Nilikuwa natamani nimpe hela.
Umpe hela? Umpe shilingi ngapi?
Kiasi ambacho ningejaliwa.
Aha, basi sawa. Unamjua kuna mtu anaitwa Zai Kijiwe Nongwa?
Ndio.
Unamjua eh?
Ndio.
Aha, Zai Kijiwe Nongwa basi anataka akupe hiyo pesa unaoitaka kwa ajili ya mpenzi wako.
Habari.
Asante sana. Salamu.
Hongera kwanza ndugu yangu.
Asante sana.
Hongera sana kwanza, hongera kwa kuwa na mpenzi msimu kama huu, msimu wenye mahaba yake. Maana unaambua hata nyau ana mpenzi gia.
Hivyo hivyo.
Unapomuuliza mtu una mpenzi unashangaza watu. Kuna mtu alokosa mahusiano?
Watu wako single Zai.
Huyo anakuongopea amekosa mahusiano yake, lakini angeingia Tatu Mzuka angepata pesa. Sasa ndugu yangu, kama tu alivyosema Gea Bibu hapo, msimu kama huu wa Valentine kuna kuwa na mambo fulani mazuri mazuri kutoka Tatu Mzuka. Na wewe namba yako umepata bahati, umekuwa mshindi leo. Ni mshindi wa milioni 5.
Asante.
Yani namna hiyo. Kwa hiyo hapo sasa sijajua, maana ulisema unajitafuta. Huyo wifi yangu anapewa shilingi ngapi? Mzigo ndio huo milioni 5.
Maana anasema anataka kumpa hela.
Asante sana.
Eti God listen.
Nashukuru.
Mbona kwenye mpenzi unapapotezea hapo?
We God listen.
Nasa. We Godi.
Siwezi amini maana ilikuwa
Anapotezea.
Unaona Godi kwenye pesa mpenzi tena asikiki.
ni muda sana.
God listen.
Naam.
Nakuuliza hivi, ulikuwa unasema nataka kumpa hela. Umeshapewa milioni 5 hiyo kwa ajili ya Valentine's. Utampa shilingi ngapi mwenzio?
Moja.
Ha!
Kajitahidi huyo. Wengine tarehe moja upewi.
Kajitahidi moja.
Hapo mimi najua atasema 50.
50,000?
Wengine maneno hayo. Mwingine wewe gia huyo milioni 1 kajitahidi sana.
Zai. Kweli?
Sasa mimi ninavyojua kwamba kila binadamu ana malengo yake. Sasa sijajua wewe una malengo gani na hii pesa, tofauti na hiyo kumpa mpenzi wako.
Nataka nifanye biashara.
Biashara gani?
Nataka niwe mfanya biashara wa nguo.
Wa nini nguo?
Wa nguo.
Ndio.
Okay.
Safi sana.
Basi sawa, Godlisten, hongera sana na tutakupigia tena simu kwa mara nyingine.
Asante sana.
Ehe, kwa ajili ya kukupa maelekezo.
Napenda pia.
Sawa, kwa ajili ya kukupa maelekezo namna ambavyo utapata pesa yako.
Hela naipataje?
Ndio tutakupigia simu kwa ajili ya kukupa maelekezo namna ya kupata pesa yako.
Tutakupigia simu.
Asante sana.
Okay, haya. Na huyo ndo ambaye ametufungulia msimu huu wa wapendanao, msimu wa Valentine's. Leo ikiwa ni tarehe 1, tumeweza kumpata mshindi anaitwa Godlisten, anasema mpenzi anaye na alikuwa hana mpango wowote, lakini kama akipata alikuwa anatamani kumpa pesa.
Alikuwa anajitafuta.
Kwa hiyo Tatu Mzuka amempatia shilingi milioni 5 na akasema kwamba atampatia mpenzi wake shilingi milioni 1.
Ndio. Jamani, hongera kwa mpenzi wake.
Lakini kama zao ulivyosema milioni 1 si haba. Mara mwingine kweli anaweza akakupa 50,000 ya.
Si haba we kampa we. Sasa hivi watu washaanza ugomvi tarehe 1 kununiana sasa hivi kutafutiana sababu ili mradi usipewe zawadi.
Kabisa.
Lakini baba watu tunamuona Tatu Mzuka milioni 5 yake, moja akampa mwanamke wake, 4 anafanya biashara ya nguo.
4 anabaki kabisa. Basi mambo yanakuwa yanakwenda vizuri namna hiyo. Hata wewe vile vile unaweza ukawa ni mshindi.
Ndio.
Unachotakiwa kufanya ni kuendelea tu kushiriki kucheza Tatu Mzuka. Na kukumbusha tu namba ya kampuni ni 555111.
1 1 1. Na kingine kwamba gea watu wanashindwa kuelewa, 1000 ni hela ambayo yani ile ambayo ina heng heng ndani. Unaweza ukaichukua ukaingiza ukacheza.
Kabisa. Basi ndio hivyo, usisahau kumbukumbu namba, utaweka namba zako tatu za bahati. Kiasi utaweka shilingi 1000. Baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri. Ni rahisi namna hiyo. Unavyoshiriki mara nyingi ndio unajenga kwenye nafasi nzuri sana ya wewe kuweza kushinda mamilioni ya pesa kama haya.
Ndio.
Msimu huu wa wapendanao mazawadi ni mengi. Bosi ameahidi anataka kila mwenye mpenzi wake basi aweze kufurahi vizuri katika kipindi hiki cha msimu wa wapendanao, msimu wa Valentine's.
Tatu Mzuka.
Valentine's hii na boss.
Kushinda ni bahati. Tatu Mzuka.